Mmoja.
Ni mmoja
Na huyo Mungu ambaye ni mmoja ukasema mwenye uwezo, sawa, akamuumba mzaliwa wake wa kwanza ambaye ni nani?
mwenye uweza wa vitu vyote, ndiye Yesu,
Kwa hiyo Yesu anakuwa ni mzaliwa wa kwanza, kaumbwa na nani?
mzaliwa wa kwanza, na ni mfano wa Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Ukamilifu wa Mungu u katika yeye.
Hebu subiri kwanza, twende polepole. Mungu amemuumba mzaliwa wake wa kwanza ambaye ni nani?
Yesu.
Ambaye Yesu ni kiumbe wa nani?
Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na kuna Yesu, sawa?
Hiyo nakubali.
Aha, very good. Twende.
Kwa hiyo basi, ninapowaambia hivyo, kuja kwake alikuja ili kwa sababu amependwa na Mwenyezi Mungu, amefanana na yeye katika kila jambo. Na mtu akimwita Mungu yeye, sifa zake zinafanana na Mwenyezi Mungu, zinafanana na Mwenyezi katika sifa zote,
Sifa zake. Hebu nipe sifa moja tu ya Yesu ambaye fanana na Mungu.
Kweli
katika tabia, katika ukamilifu wa Mwenyezi Mungu umedhihirishwa kwa Yesu.
hatari. Sifa moja tu
Ukamilifu wa Mwenyezi Mungu umedhihirishwa kwa Yesu.
Nasema hivi. Hebu
Nisomee 2:8 mstari wa 22 katika kitabu cha Mithali 8 mstari wa 22
8 mstari wa 22. Haya.
katika Mithali.
Alafu Ustadh Muhammad jitayarishe ili kuangalia majibu ambayo anaongea yule bwana uweze kumfundisha.
Bwana ushuke nayo 8:22.
8:22.
8:22. Kwanza gazeti sisi tunafika hatusomi hivyo. 8:22. 8:22 hapo endelee kabisa kabisa, hiyo si ni gazeti. Oh, haya mpaka 30 sawa. Haya sawa.
Haya, inasema
Fungua masikio.
Inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia.
ndio.
Wakati zisipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya milima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilizopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake.
Ndio hiyo.
Huyo ndio Yesu anasema alikuwa na Yesu katika kuumba vitu vyote. Hivyo uwezo wa Mwenyezi Mungu umedhihirishwa pamoja naye kwa sababu alikuwa na ustadi, alikuwa kama mstadi kando ya Mwenyezi Mungu akizifanya vitu vyote. Ndio maana sisi tumeumba kwa mfano wake yeye, na hata wewe kuingia ama kumfikia Baba utamfikia yeye aliyekuwa pamoja naye ukiumbwa.
hiyo, imani hiyo.
Haya basi.
Asante sana.
Subiri kwanza, usikimbie. Umesema usiondoke. Hivyo ndivyo mnapopotoshwa. Subiri, chukua maiki nani msemaji. Hivyo Wakristo ndivyo wanapopotoshwa. Andiko iliyotoa la Methali 8:22, Yesu ajulikana kazaliwa lini? Huyo ni King Solomon, Nabii Suleiman alikuwa hajatajwa Yesu. Subiri kwanza, na kuletea mwalimu atakuonyesha hilo andiko linakuwa linamaanisha nini. Unajua nyesheni kuimba tu kwaya, unaposoma andiko angalia msingi wa andiko, sio unateremka tu. Wakati wa Sulemani Yesu akajulikana atakuja lini? Hiyo ni wakati wa Sulemani. Tunashangaa sana. Ustadh Muhammad Abdul Karim anasema Yesu alikuwepo kabla kuwepo msingi wa ulimwengu.
Yaani ngoja kwanza,
Msikilize mwalimu, usiondoke hapo. Sote maandiko kunakimbia, usikimbie.
tulia.
Haya, sasa hebu mpe mic. Haya, samahani, nimesahau jina lako. Umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Victor Ruto. Utasahau Victor bana.
Haya, sasa Mr. Victor, kuna jambo ambalo ulikuwa umesema mara ya kwanza, ukasema kuna Mungu na kuna Yesu, sawa? Tumia maiki.
Ndio.
Sawa kabisa. Kuna Mungu na kuna Yesu. Yesu ni nani kwa Mungu?
Ndiye mwanawe.
Ni mwanawe. Kwa hivyo si Mungu.
Hapana.
Ukisikia Mkristo leo anasema Yesu ni Mungu, kakosea, kapatia.
Eh?
Ukisikia leo duniani kuna Mkristo akasema Yesu ni Mungu, kakosea au kapatia?
Mwana wa Mungu hufanana kama mtoto. Kiswahili mnasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Mtoto wa Mungu
Ina maana Yesu ndiye mwana wa Mungu tena ni Mungu, ni hivyo?
kama mwana wa wanadamu, mwanadamu ni mwanadamu.
Sawa kabisa, mpe maiki. Utanielewa tu. Tunakuja pole pole. Hebu kwanza msaidie. 8:40 Yohana, msaidie. Msaidie kijana.
8:40.
8:40 Yohana. Kuna mtu huko nyuma ananirekebisha mimi Kiswahili. Hoja ni jua tu.
Tena mwalimu,
Usidhanie kusonga mbele. 8:40 Yohana, msaidie kijana huyo.
nafika mwalimu, wacha nifungulie.
8:40 Yohana.
Nimesoma hivi vitabu miaka 13 ama 15.
Fanya haraka maana naenda kwenye
Naelewa mazingira.
haya basi.
8:40 inasema sasa, angalia 8:40 inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi ama si ndio kwa sababu nataka kufungua. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kutoka kwa Mungu.
Mpe maiki.
Anayo
Hilo andiko la kweli.
Ni la kweli,
Very good. Yesu anasema yeye ni nani?
ndiye mtu
Amesikia kutoka kwa nani?
wa Mungu.
Akisema yeye, sikiliza.
Nikujibu kwa andiko, andiko juu ya andiko tu,
Kabla andiko nitakupa nafasi tuende. Haina shida. Haina, mimi sina shida na maandiko kabisa. Yesu aliposema yeye ni mtu, yuko sahihi?
yuko sahihi.
Aya, toa andiko lako.
2:5 hadi 9 katika Wafilipi linasema,